Kwa jina naitwa Nassoro Rashidi, natokea kata ya Usagali, wilaya ya Uyui, mkoa wa Tabora. Katika kuhangaika kwa maisha, niliamua kwenda kutafuta maisha kwenye machimbo. Nimetoka Tabora mpaka kule, bahati nzuri au mbaya, gari iliharibika njiani nikachelewa kufika. Nilipofika, kwa sababu nilipigiwa simu na rafiki yangu kwamba inahitajika watu 30. Kwa hiyo nilipofika pale, kufika rafiki yangu akaniambia kwamba watu wale 30 wameshaenea. Kwa sababu nilikuwa na uchungu wa maisha, nilimwambia rafiki yangu, samahani, niombee kwa bosi wako ili niweze kuingia. Kumkuta bosi akasema wameshatosha hao watu 30. Lakini kulingana na nilipofika nilikuwa mcheshi sana kwa watu. Kwa hiyo wakaomba bosi niongezwe niwe 31. Lakini bosi alikubali, lakini kwa kinyonge sana. Nikaandikwa jina langu nikawa mtu wa 31. Baada hapo nikamwangalia bosi, lakini hakuwa na furaha ya kusema kwamba mimi niongezwe. Mimi nilikuwa navuta sigara. Niliwasha sigara yangu nikakaa pembeni. Nikaa nawaza, kwa nini bosi ambao wamemlazimisha? Basi nilikuwa na peni, nikaenda kwa sababu kuna kitabu kwa kimeweka pembeni, nikaenda nikakata jina langu. Nilipokata jina langu kuanza kusoma majina, wakakuta jina langu limekatwa. Wakasema kwa nini umekata jina na kati uliomba kwamba uingie na wewe ndani? Nikasema hapana tu, nimechoka lakini taingia kesho kutwa. Baada hapo wakaniambia kwamba wewe huwezi kazi, uondoke. Kwa sababu kulikuwa na machimbo mengine pembeni, sio hatua kubwa labda sana kama hatua labda 6 7. Nikasema sawa, nikaondoka nikaenda nikakaa kwenye chimbo jingine, sijajiandikisha jina. Walipoingia wale watu 30 hawakuweza kutoka. Mimi nilikuwa nipo kwenye chimbo jingine, sina kazi yoyote. Bosi akataka watu watano wazame ndani kuchunguza kwa nini watu wale hawajatoka. Niliposikia tena sauti hiyo, mimi nikabidi nirudi. Nikasema na mimi nahitaji ndani ya miongoni watu watano na mimi niwemo. Na bahati nzuri nikabahatika na mimi nikawemo. Kwa hiyo wanne walikuwa wameshapatikana na mimi nikawa watano. Kwa hiyo namba jinsi zilivyo na ndivyo kuzama kwenye shimo. Wa kwanza alizama kwa sababu tunaachana kama niseme kama mita 1.5 au mita 3. Kwa hiyo wa kwanza akazama, wa pili akazama na mimi watatu akazama, wa nne akazama na mimi nilikuwa watano na mimi nikazama. Nilipozama kidogo nilichelewa kwa sababu nilikuwa ni mgeni jinsi ya kushika kamba na kwenda kwenye ngazi. Nilipoanza kuzama mimi kidogo nilichelewa. Niliposhuka chini kidogo kwa mbele nikaona yule mtu ambaye wa nne mwenzangu, nikaona anaona anatetemeka. Nilipokumchungulia hivi anatetemeka, nikasema mbona anatetemeka? Ghafla nikaona kaachia ngazi, kaanguka chini, kalala chali. Nikachungulia tena kwa ndani yake, kwa sababu mle ni shimo inakuwa kubwa kwa ndani. Nikaona wengine wote wengi wamelala chali, kwamba tayari akili yangu ikazumu hao watu wote wameshakufa. Moyo wa kunituma mimi kuendelea kuzama, nikaanza kutoka nje. Bahati mbaya ile hewa ya mle nilikuwa nimevuta kidogo, na mimi nguvu zikaanza kunishia kutoka nje. Nikaanza kujikaza kushika zile ngazi kutoka nje. Yaani ndani ya kutoka nje niko hoi. Yaani kwamba natoka nje kwamba naona nje lakini sijitambui, povu likaanza kunitoka mdomoni. Yule bosi akatoa milioni 2 akasema huyu naomba akatibiwe hospitali, mpelekeni hospitali. Ndani ya ndipo nipakiza kwenye gari kuendelea na safari kwenda hospitali, hewa ilipoanza kunipuliza hewa ya kawaida, ghafla tu nikaona kwamba nimekaa sawa kabla sijafika hospitali. Nikaangalia watu marafiki zangu ambao nilikuwa nimewapata ndani ya siku chache. Na angalia nisema vipi jamani, akasema bwana nikupeleka hospitali. Nikasema hapana, simamisheni gari. Vipi? Waliposimamisha nikasema bwana samahani. Mle ndani nilipoingia watu wote mle wamekufa. Lakini hapa nashangaa mnanipeleka wapi? Akasema bwana yani uko na hali ngumu. Akasema hapana, mimi bwana niko vizuri. Tukarudi, tuliporudi mimi nikashuka pale, niliposhuka Basi mimi nikaona kwamba nikapumzike, nikaenda nikaanza kunywa soda pale, hela yangu ninayo mfukoni, kwa sababu swala la kuweka, yani unawekewa hela mfukoni ndo nazama ndani. Kwa hiyo nilipotoka tena nje niko hali mbaya, bosi tena alitoa hiyo milioni 2 akaniwekea mfukoni mwangu. Kwa hiyo nilikuwa na hela, hawajaniibia chochote kile, nikaenda kupata soda. Lakini sasa kinachofuata ndipo nikajifundisha mpaka sasa hivi nashindwa kuelezea kwa sababu ningekuwa light kwamba ningewahi kuforce kwenda kuingia ndani, mpaka sasa hivi hata nisingehadisia hadithi hii. Nawaasa ndugu zangu, mtu yoyote anaenda kwenye machimbo asiwe mwenye haraka tamaa ya pesa. Kwenye machimbo kuna mambo mengi sana. Kwenye machimbo kuna vitu vinavyofanyika ambavyo nimshukuru Mungu tu nimetoka salama. Sitopenda kuendelea kuhadisia tena.